ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama tulivyotangaziwa hapa kwenye utangulizi mfupi ya kwamba muhadhara huu ambao utakuwa kwa leo, ambao utakaofanyika leo hapa katika Masjid Umm Kulthum, utakuwa chini ya unwan Manzilatu Sunna fil Islam au makanatu sunna fil Islam, daraja, cheo, umuhimu wa sunna katika Uislamu. Na maudhu kama haya si maudhu ambayo ni geni kwa watu, bali maulama wameandika vitabu na mihadharati imetolewa na watu wanazidi kuandika vitabu katika kuifanyia difaa na kuitetea sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu leo kuna baadhi ya maradhi yameingia kwa baadhi ya Uislamu kwa kuwa na shaka na sunna ya Mtume au na mafundisho ya Mtume, au wakaona jambo la kwamba mtu aambiwa hili jambo ni sunna, ni katika mafundisho ya Mtume, na akalidunisha, akalifanya si chochote wala si lolote. Ni jambo la hatari sana. Lazima tuwe ni wenye kuzinduka juu ya jambo kama lile na kutahadhar, sababu sunna ni mwenendo wa nani? Ni mwenendo wa Mtume. Hapana shaka kila Muislamu mwenye imani yake ampenda na kumuadhimisha na kumheshimu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni dalili ya mapenzi kwa mtume wetu, ni dalili ya imani kwetu sisi tunapokuwa sisi ni wenye kumpenda mtume na kumadhimisha mtume na kutokubali hadhi ya mtume wetu kutezewa. Na ndio kaone ya kwamba ndani ya Uislamu hukumu ya mwenye kumtukana mtume kuuawa si jambo la mtezo. Yule ni kiumbe bora katika viumbe vya Allah ala al-itlaq.
Kiumbe bora ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ukaone ya kwamba anapotajwa kwetu sisi twamfanyia jambo gani? Twamswalia. Bali yeye akasema ya kwamba atakuwa ameangamia yule ambaye mimi nitatajwa mbele yake asiwe ni mwenye kuniswalia na kunifikishia dua. Raghima anfu rajul dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, ameangamia yule ambaye mimi nitatajwa mbele yake basi asiwe ni mwenye kuniswalia. Kwa hivyo kila tunapomtaja Mtume twasema Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nani mwingine katika mitume tunayemswalia zaidi kama mtume wetu Muhammad? Bal kuonesha fadhila bwana huyu, Allah akaeka malaika khasa ya kwamba watu wasipate tabu, yani kila mtu anapomswalia mtume kuna malaika maalum katika ulimwengu hutukua salamu zile akampelekea mtume. Fulan bin fulan amekusalia ya Rasulullah. Ilijulikana wengine wako mashariki al-ard, magharib al-ard, aqsa al-Madina, katika miji ya mbali, hawatakuwa na nafasi ya kwenda mpaka pale Madina. Akasimama mbele ya kabri ya mtume akasema assalamu alayka ya Rasulullah. Lakini usijipe tabu mpaka utafute mtu enda Madina umwambie ukifika Madina nitolee salamu, mtaje kwa majina. Wewe usijipe tabu, bali tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatwambia Allah ana malaika wake sayahin wanaotembea kila anayemswalia Mtume. Leo hebu jamani, tuangalie katika ulimwengu huu wangapi wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salatu ala nabi ni ibada. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ni amri. Kwa hivyo watu wanamswalia na wanapomswalia salamu zao zapelekwa, tena ukataja kwa jina kama ilivyothubutu katika hadithi. Kwa hivyo ikiwa hali ni hii, huyu hadhi yake ni hii, fama balu yale aliyokuja nayo akatuletea, akatuongoza, akauongoza umma huu, yataka tuyafanye nini? Tuyape daraja gani? Na ndiyo tukawa lazima tufahamu, ikiwa tufahamu utukufu wa mtume na tufahamu mafundisho yake, na ndiyo ikawa maudhui hii ni muhimu ndugu zangu, makanatu sunna fil Islam, cheo cha sunna katika Uislamu. Kwa nini sunna ina daraja au ina daraja gani? Naam, wanazuoni watuambia daraja ya sunna na mafundisho ya Mtume. Fasunnatun masdarun asasun min masadir at-tashri'. Sunna masdar asas, ni msingi madhubuti katika misingi ya kisheria, na ni wajibu kwa kila Muislamu awe atakuwa ni mwenye kutii na mwenye kusikiliza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyoyasikiza na kuyatekeleza na kuyatii mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mafundisho ya Allah anavyoyasikiza na kuyatekeleza na mafundisho ya Mtume hali kadhalika. Allah atuambia ndani ya Qur'an, Suratu Nisa, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah. Maradhi yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kumtii Mtume amemtii Allah, na mwenye kumuasi Mtume amemuasi Allah. Kwa nini? Sababu yale yatokayo kwake alokuja nao yeye yatoka kwa nani?
Yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe ukalidharau jambo ambalo utaambiwa hili Mtume alilofanya, hili Mtume antufundisha, wewe ukadharau, utakuwa umemdharau Allah, sababu yeye ametumwa na Allah na dini nzima hakubadilisha, kila alilolisema latoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hali ambayo iliyo. Kwa hivyo kwamba upande wangu mimi katika muhadhara kama huu nitataja baadhi ya nukta muhimu kama mabdaiyan, kama madkhal lidukhuli fi almawdu'. Kisha insha Allah mwenzangu Sheikh Sabir hafidhahullah atakuja kamilisha yale yaliyobakia. Na kitu huwezi kukithamini na ukakifuata bila ya kujua thamani yake. Unapojua thamani ya jambo lolote, kaida mwanadamu atakuwa yeye ana bidii na hamu kile kitu kikitafuta na kupata. Ikiwa hatujamjua Mtume, hatuwezi kuijua sunna yake kabisa, na ikiwa hatuwezi au hatuithamini sunna na mafundisho aliyokuja nayo, hatuwezi kumthamini Mtume. Manzilatu sunna fil Islam, daraja ya sunna katika Uislamu. Sunna, daraja, cheo, hadhi. Tuanze na nukta ya kwanza. Hii sunna ambayo leo tuizungumzia, sunna ni kitu gani? Watu wa lugha ya Kiarabu wengi wao wanaposema ya kwamba sunna wanakusudia mwenendo, wanakusudia mwenendo. Na tamko hili la sunna katika lugha ya Kiarabu kuwa ni mwenendo na njia imekuja katika hadithi. Watu wakenda kioa, yule kadhi katika hadithi anazozisoma husema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni katika mwenendo wangu na njia yangu, atakayeichukia njia hii atakuwa si katika mimi. Hapa limekuja tamko la sunna, na sisi twazungumza makanatu sunna, cheo na daraja ya sunna katika Uislamu. Kwa hivyo ndio katika tamko la kilugha ni at-tariq, ni njia. Lakini sunna tunaikusudia hapa tukasema ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi? Maulama wana definition na maana ya sunna mbalimbali. Wanazuoni wa fiqh wana taarifu au maana ya sunna kwa mujibu wao. Wanazuoni wa hadithi wamekuja kueleza sunna kwa mujibu wao. Wanazuoni wa usulul fiqh pia vile vile wamekuja kueleza nini maana ya sunna. Lakini tamko maana ya sunna ambayo sisi twaikusudia ni ile ambayo waliokwenda nayo wengi katika wanazuoni wa hadithi wanaotuambia as-sunna hiya ma thabata an rasulillah sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au sifatin khuluqiyya au khalqiyya. Tayib, wanasema wanazuoni sunna katika istilah, na ndio maana ambayo ni sahihi mno katika taarifu na maana na definition ya sunna. Wasema tukisema manzilatu sunna, daraja ya sunna katika Uislamu, twakusudia sunna maana gani? Ma thabata an rasulillah, kila lililothubutu lililokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qawlin, kwa maneno au kwa tamko, Mtume sallallahu alaihi wasallam antuambia kadhaa kadhaa kadhaa, yale maneno aliyotuambia ni sunna, lazima tuyatekeleze, au fi'li au kitendo. Mtume amfanya kadhaa, masahaba wasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha qama ila as-salah yarfa yadayhi hadwa mankibaihi, alikuwa akiinua mikono yake miwili mkabala wa mabega mawili. Ni kitendo Mtume atuonyesha alipokuwa akiswali mikono yake anapoiinua iwe mpaka wapi? Au furuu udhunaihi, au kwenye ndebe au nukta za masikio. Ni fi'li, sunna fi'liya, sunna ya kimatendo, na hii inkuja katika njia mbali, au takriri, au jambo kufanyika mbele yake akalikubali, hakulikemea na masahaba wakalifanya, maadamu hakulikataza likafanywa mbele yake, hii vile vile yaingia katika sunna, na wanazuoni wakaiita sunna takririya. Naam, au sifatin khalqiyya, au sifa ya kimaumbile, au khuluqiyya, au ya tabia, yote hii yaingia katika maana ya sunna. Kwa hivyo tukisema twalizungumzia suala manzilatu sunna, daraja ya sunna katika Uislamu, twakusudia kila neno ambalo alilolisema Mtume, kila kitendo alichokifanya Mtume, kila jambo lililofanywa mbele yake na akalikubali akalinyamazia. Sifa yoyote aliyokuwa nayo Mtume ya kimaumbile na ya kitabia lazima yaingia katika sunna. Na ndio ukaona kwamba waweza ukajiuliza, yaingia katika sunna kuangalia Mtume alikuwa akivaa vipi, alikuwa akijiweka. Naam, na ndio kina al-Imam at-Tirmidhi katika kitabu chake As-Sunna ya Jami' at-Tirmidhi, mwisho akaweka mlango Shamailu Nabi, kutaja namna sifa za Mtume na zikasomeshwa wajue mtume wao alikuwa vipi. Naam, hii ndiyo hali ambayo iliyo. Kwa hivyo hii nukta ya kwanza katika kueleza na kuingia katika maudhui. Kwanza lazima sunna tujue ni kitu gani, twakusudia nini. Nukta ya pili, ndugu zangu, Al-Qur'anul Karim, kitabu chetu cha Qur'an, ya'muru bittiba'i sunna. Qur'an inatuamrisha sisi kufuata mafundisho ya Mtume, kufuata sunna. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyojua ametuamrisha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila aliyotuamrisha tulifuate, na katika kila aliyotukataza tuliwache. Dalili, Allah atuambia katika suratul Hashr, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, lolote aliyokuleteeni Mtume lichukueni, maadamu amkuja nalo Mtume twaambiwa tulichukue, tusiliangalie tukalitazama. Mtakuwa na khiari kulichukua au kutolichukua. Je, hili lenda sawa na matamanio ya nafsi yangu au halendi? La, tunaambiwa fakhudhuhu, lichukueni. Wama nahakum anhu, na alokukatazeni fantahu, komekeni, yani mujikanye nalo, usifanye. Jamaa, hii ni amri. Naam, hii ni amri ya Allah, ametuamrisha sisi Allah subhanahu wa ta'ala bittibai rasul, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam fima ya'muru bihi, kwa kila analoliamrisha, yani alafu wayanha anhu, Na alokataza. Pili, Allah subhanahu wa ta'ala qarana ta'ata ar-rasul bi ta'atihi, alifungamanisha na kuambatanisha taa yake yeye au taa ya kumtii mtume na yeye, yani ameziweka pamoja jambo la kumtii mtume na kumtii yeye, yote sawa, kwa sababu ukimtii mmoja utakuwa unamtii mwingine. Hii kuonyesha manzila ya sunna, na ndiyo Allah akasema ndani ya Qur'an, Suratu Ali Imran, wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Wa ati'u Allah, mtiini Allah, war rasul, na mtume wake, la'allakum turhamun, mupate kutiwa katika rehema zake. Amri imekuja na natija ya amri ile itampelekea yule atakayekuwa yeye yuwatii kila aambiwale na Mola wake, kila aloambiwa na mtume wake, ya kwamba ataingizwa katika rehema za Allah. Suala ndugu zangu, nani ambaye asotaka yani kutiwa katika rehema za Mola wake? Ainue mkono, anaambia mimi shekhe staki, sina haja. Hasubutu, hawezi kuthubutu wala kusema neno kama hili, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'an kuitikia mwito wowote ambao au utakaotoka kwake yeye, mwito wowote ambao utakaotoka kwa nani? Kwa mtume. Jamani, mtume anasema kadhaa, ametuamrisha tuuitikie. Twajua kuitikia mwito? Twajua maana ya kuitikia mwito? Tukiambiwa jamani, mwalikwa, mwaitwa, mwanadiwa, itikieni mwito, ina maana kule kuitikia nini? Ni khiari au lazima? Naam, lazima. Allah tuambia katika Suratul Anfal, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasul, enyi mlioamini, istajibu lillahi wa lirrasul, mwitikieni au uitikieni mwito wa Allah na mtume. Idha daakum, atakapowaiteni nyinyi na kuwalingania nyinyi kwa jambo gani? Lima yuhyikum, kwa jambo lolote ambalo litakalopelekea kupa uhai nyoyo zenu na kuwapa mwelekeo ambao ni wasawa. Twaambiwa tuitikie. Sasa jamani, Allah atuamrisha yake na mtume atuamrisha yake ya kujenga nyoyo zetu. Kwa hivyo tuambiwa istajibu, itikieni. Ina maana ya kwamba wewe ikiwa hutaitikia na ni jambo la dini, utakuwa katika upande gani wa makosa. Kwa hivyo hii ndiyo tukasema haya mafundisho ya mtume, kauli za mtume ni kitu ambacho kina manzila, kina daraja. Mtu asiseme ni sunna tu, si mtume ansema, twaambiwa tuyafuate. Huu ndio uhakika wa mambo katika kufahamu nini maana ya sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, Allah subhanahu, Qur'an imebainisha ya kwamba kumtii mtume katika uhakika ni katika kumtii Allah. Allah atuambia man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yeyote atakayemtii mtume atakuwa amemtii yeye. Naam, miongoni mwa alama za mapenzi ya kweli ya kumpenda mtume ya mja kwa Mola wake, dalili ya kwamba mja min alamati sidqi mahabbati al-abd lillah, dalili ya kwamba mja yani kweli ampenda Mola wake, ittiba'u rasul, ni kumpenda, kumfuata mtume. Allah akasema Suratu Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah Fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Naam, Qur'an imetuhadharisha kumkhalif na kwenda kinyume na mtume. Kwenda kinyume na mtume ni kwenda kinyume na sunna zake na mwenendo wake. Akatwambia katika Suratu An-Nur, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na akatwambia au Qur'ani ikatubainishia atakayefanya kusudi kumkhalif na kwenda kinyume na mtume, hilo ni jambo la kufru. Akatwambia qul ati'u Allah war rasul, sema ewe Muhammad, waambie mtiini Allah na mtume wake. Fa in tawallaw, law watakwenda kijongo, watakwenda kombo, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi makafiri. Kumuasi mtume ni upotofu, ni upotofu. Waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, yoyote atakayemuasi Allah na mtume wake atakuwa amepotea upotevu ambayo ni mbaya, upotevu ambao si mzuri. Naam, ndiyo tukasema manzilatu sunna fil Islam, daraja ya sunna na mafundisho ya mtume katika Uislamu ni ipi? Ndugu zangu, aya ni nyingi, twatosheka na hizi ambazo zilizokuja ndani ya kitabu cha Allah cha Qur'an. Nukta ya pili, na pengine itakuwa ni nukta ya mwisho, as-sunnatu min alwahyi almunazzal, sunna ni wahi ambao ulioteremsha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Twajua Qur'ani ni wahi, lakini hali kadhalika sunna ni wahi. Shahidi ni hadithi nyingi, moja wapo amesema, moja wa hadithi hizi Allah mwanzo asema ndani ya Qur'an, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma, Allah amekuteremshia wewe Muhammad kitabu ambacho Qur'an na hikma. Hikma nini? Wasema wanazuoni, qala al-Hasan wa Qatada al-hikmatu hiya as-sunna. Al-Hasan na Qatada wasema al-muradu bil-hikma as-sunna. Kwa hivyo kama ambavyo Mtume alipokuwa akiteremshiwa wahi wa Qur'an na vile vile akiteremshiwa wahi wa nini? Wa sunna. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaja mifano mingi. Alikuwa akiulizwa swali, aliulizwa baadhi ya masala, kama mfano alama ya kwanza katika alama za kiyama ni zipi? Chakula cha kwanza watakachokula watu wa peponi ni kipi? Kwa nini mtoto afanana na babake na mamake? Jawabu ya masala haya yaliyokuja haikushuka aya ya Qur'an. Mtume aliteremshiwa jawabu ya sunna, aliteremshiwa wahi ya sunna kujibu masala kama haya matatu. Kwa hivyo ikhwa al-a'izza, Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, alikuwa yeye akiteremshiwa wahi wa sunna kama ambavyo ulikuwa wahi wa Qur'an. Na vile vile tumesoma aya tofauti za kuonesha uwajibu wa kumfuata Mtume, na yeye Mtume akapokea hadithi nyingi ambazo alipokewa akisema nifuateni mimi. Hadithi katika Sahihain alikutoka kwa sahaba Abi Huraira akisema idha nahaitukum an shay'in, ninapowakataza jambo fajtanibuhu, epukane nalo. Wa idha amartukum biamrin, na ninapowaamrisha jambo fa'tu minhu mastata'tum, lifanyeni kadri ya uwezo wenu. Riwaya nyingine katika Sahihain ya sahaba Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Iko wazi, anayemtii mtume atakuwa amemtii Allah, amemuasi atakuwa. Sasa ikiwa kumuasi na kumfuata itakuwa wewe umemfuata Allah, jambo hili litakuwa ni sunna ya kutezewa. Sunna ni ile ambayo tulioambiwa ukifanya wewe halina neno la. Sunna ndio iliyokuja kuamrisha hukumu za kisheria. Hukumu nyingine ndani ya Qur'an zimetajwa, lakini undani wake zimebainishwa na sunna. Swala tumeamrishwa, lakini je, iko wapi ndani ya Qur'an? Adhuhuri rakaa 4, alfajiri rakaa 2, tumeijua wapi sisi? Zaka kuna ansar, kuna viwango vya zaka, tunajua wapi? Hija kuna masala mengi, tumeyajua wapi ndugu zangu? Ikiwa yani ya kwamba si Qur'an. Kwa hivyo ya kwamba kama alivyo Mtume alivyosema, kutakuja watu watasema ya kwamba sisi tufuata Qur'an, kinachohalalishwa na Qur'ani tutafuata, ambacho kiharamishwa na Qur'ani tuacha, basi hatutaki. Na leo naam, wamekuja watu ambao wenye fikra kama hii wameenea sehemu za Tanzania, waitwa Alquraniyun. Wao hawataki illa Qur'an. Dini hii aliibainisha nani? Na tuambiwa tumtii Mtume, tutamtii vipi Mtume ikiwa tutasema Quraniyun? Ni hatari jamani. Manzilatu sunna fi lquran, cheo cha sunna, daraja ya sunna katika Quran. Sunna ni amri ya Allah, na Allah atuambia tumfuate yeye kama tumfuate mtume wake na aliyekuja naye, kama manake nini? Mwisho akatuambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, watahadhari wale watakaokhalifu amri yake. Kipi kitawapata? An tusibahum fitna, itawapata wao fitna, mitihani, udhalilifu, kuteswa. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumza maudhuu kama haya ni pana, lakini kwa dhiki alwaqt na kuna mwenzangu, daraja ya sunna katika Uislamu. Sunna nini? Kwa nini tunazungumza hili? Dalili ni zipi zilizokuja katika Qur'an kuipa haki mafundisho ya Mtume na yeye mwenyewe, na namna sheria ya Kiislamu yaingia ndani yake mafundisho ya Mtume. Kuna baadhi ya sheria hazikuja ndani ya Qur'an, zinakuja ndani ya nani? Na mafundisho ya Mtume. Leo mkisema ya kwamba la, hatuna haja ya Qur'an na Sunna na hadith, je, mtakuwa Waislamu? Insha Allah mimi nitakomea hapa, na sehemu ya pili ambayo iliyobakia ni nitampisha mwenzangu Al-Akh Sabir, Allahu yahfadhuhu wa yar'ah, aje aendelee na sehemu nyingine na kutufundisha na kuendelea pale ambapo tulipopata. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kwanza kabisa Mshukuru Sheikh Abu Bilal jazahullahu khairan kwa aliyotangulia kuyazungumza kwenye mada hii inayobainisha daraja ya sunna kwenye Uislamu. Na kwa hakika kazungumza mengi katika yale ambayo tulikuwa tukitarajia na sisi vile vile tuyazungumzie kwenye suala hili au unwani hii ya maudhu. Pamoja kwa kuwa maudhui yenyewe ni maudhu wasi, yani pana, na namna kama navyo alivyotangulia walivyoandika baadhi ya ulama vitabu hususan kwenye mlango huu wa kubainisha daraja ya sunna kwenye Uislamu. Na mimi biidhnillah nitagusia vile vile baadhi ya sehemu katika yale ambayo aliyoacha Sheikh hafidhahullah kwenye unwani hii. Kama ilivyotangulia kusema, kwa kuwa sunna inakusudiwa ni njia na mwongozo, imma iwe ni njia mahmuda au madhmuma, nzuri au mbaya, lakini temko la temko ni sunna kwenye maana ya kilugha. Na kusudio kwenye muhadhara huu wa sunna ni kubainisha hali ambayo alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au taarif, maelezo ambao walielezea baadhi ya ulama au maulama wa hadithi. Ingawa wingi katika sisi huchukulia sunna kwa mwelekeo ambao waliotaja fuqaha, kusema sunna ni lililotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo lisilokuwa la faradhi. Ndio tukakuta kwa kuwa kuna tasahul kwa wingi katika jambo likitamkwa ni sunna, mtu mara nyingi huwa hana habari nalo, akiona hii ni sunna tu, lakini hajui kwa kuwa henda ile sunna ni wajib wewe ufanye, na hususan ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema lile jambo, kaamrisha, kwa inakuwa sasa wewe ni wajib ulitekeleze. Na ziko nyingi ambazo ziko kwenye mfumo wa kisampuli hii. Na vile vile hoja sunna kwenye ma tuqabilu albid'ah, yani sunna bid'ah, pande huu sunna hii tukaisema ni bid'ah. Ndipo pale tunaposema kwa fulan ala sunna na fulan ni mubtadi'. Na haya ni mengine upande huu wa sunna ikiambatana na bid'ah. Lakini yule ambaye anaitwa kwa kuwa ule ni mtu wa sunna ni kwa kuwa ni rajulun yataharra fi aqwalihi wa a'malihi amma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yani ni mtu ambaye anaifuata na kuhakikisha anachokifanya katika matendo au mazungumzo yake, yale anayosema ya kiibada yawe yameambatana na vile hali aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Walidhalika mimi nitagusia kwa ufupi, yani manzila as-sunna lakin min al-Quran, ambayo Sheikh vile vile ametangulia kugusia upande huu, lakini manzila ya sunna kwenye Qur'an, ambao Qur'ani hii tunaiona inahitaji zaidi bayana ya sunna kuliko Qur'ani kuhitaji ya sunna, kama namna anavyotaja ulama, sema fal Qur'anu ahwaju ila sunna min as-sunnati ila al-Qur'an, yani Qur'ani yahitaji zaidi kubainishwa yaliyomo ndani kupitia sunna, yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuliko sunna kuhitajia Qur'an. Walidhalika, kwanza niifahamike kwa Qur'ani au sunna na Qur'ani zinashirikiana kwenye sehemu kadhaa. Sehemu ya kwanza, Ni bi'tibari almasdariya, bi'tibar almasdariya, matumbuko, kama namna ametaja shekhe, kwa kuwa masdar ya Qur'ani imetoka kwa Allah na masdar ya sunna inatoka kwa Allah. Hii ndo asli, sikuwa ni maneno tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu inafahamika kama Allah alivyosema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatemki kitu kwa hawa, bal kila anachokitemka kwenye hii sheria inakuwa ni wahi anaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, hiyo kwa kuwa sunna na Qur'ani zinashirikiana kwenye sehemu zilipotoka. Kwa kuwa Qur'ani imetoka kwa Allah, akapewa Jibril akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile sunna imetoka kwa Allah, akachukua Jibril kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya wahi, kama namna ishara ya hii aya iliyotangulia. Kadhalika qawluhu subhanahu wa ta'ala aliposema, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq litahkuma baina an-nas bima araka Allah. Allah amwambia Mtume sallam, hakika tumekuteremshia kitabu Qur'an ili uweze kuhukumu baina ya watu, yani masahaba zake, bima araka Allah. Ametaja al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, sema kwenye hili neno bima araka Allah yahtamilu fihi maana yake. Sehemu ya kwanza sema bima araka Allah ay bisunnah, kulingana na ile sunna ambayo Allah aliyokupatieni. Vile vile qala rahimahullah bima araka Allah ay binadhari al-ijtihad fi ra'yika, yani kwa mtizamo wa ijtihadi ya rai yako Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye yale ambayo utakayoyaeleza. Vile vile ndo al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah akinukuu kwa baadhi ya maulama wakisema, na haya maneno ameyataja kwenye risala aliposema, ma min hukmin hakama bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa walahu aslun fi kitabillah, yani hakuna hukumu yoyote ambayo Mtume sallam kahukumu kwenye sunna, yani kalitaja kwenye sunna, ila lile jambo lina asli kwenye Qur'ani, ila lile jambo huwa lina asli kwenye Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru athani, jambo la pili kwa Qur'ani, sunna inashirikiana na Qur'an bi'tibari al-hujjiyya, yani kulingana na kihoja, kidalili. Yani as-sunna ni sawa dalili yake na Qur'an, yani binadhar al-hujjiyya, sio birutba. Ar-rutba yani kidaraja, inajulikana Qur'ani ina nguvu zaidi kwenye hoja kuliko sunna, lakini kinatukusudia kwa kuwa vile inavyokuwa Qur'ani ni hoja kwenye mambo, vile vile sunna ni hujja katika mambo. Walidhalika bawaba al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Al-Kifaya aliposema babu ma jaa fi taswiyati baina hukmi kitabillah wa hukmi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ujubi al-amali wa luzumi at-taklif. Akaweka mlango, yani mlango wenye kubainisha hukmu ya kitabu cha Allah na hukmu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ujubi al-amal wa luzumi at-taklif, Yani kwenye ulazima wa kuifanyia kazi na ulazima ya kule aliyekalifishwa nayo. Famaana kwa kuwa hoja ya Qur'ani ni sawa na hoja ya hadith ikiwa ni sahihi. Kama kwa Qur'an yalzam al-amal bihi, na vile vile sunna talzamu al-amal biha. Ikija Qur'ani ina lazima kwa hapa lazima tutumie, vile vile sunna huwa ni lazima, maadam ni hukumu ya Mtume lazima vile vile utumie. Al-amru thalith, jambo la tatu, bi'tibar al-bayan, wa kuzingatiwa bayan. Wadhalika kwa kuwa sunna imekuja kubainisha mengi ambayo yako katika Qur'an. Walidhalika ahli al-ilm wasema sunna inasimama na Qur'ani kwenye hizi hali tatu. Imma as-sunna muakkidatun lihukmin warada fi al-Qur'an, imma sunna ije kutilia mkazo au kukokoteza jambo ambalo tayari lishakuja kwenye Qur'an, kama sala. Allah akisema aqimus sala, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea kwenye sunna khamsu salawat, yani sala tano ambaye Allah amewafaradhisheni nyinyi. Kwa hivyo hukumu hii ya sunna imekuja kuitilia mkazo hukumu iliyokuja kwenye Qur'an. Hali ya pili, an takuna sunnatu muwaddihatu lima ushkila au mubayyinatu lima ujmila au lima utliqa au muqayyidatun lima utliqa au mukhassisa lima ummima. Huja vile vile sunna ikabainisha ule mushkili ambao uko kwenye Qur'an, wafahamu ya mtu pengine katatizika, kakusudiwa nini hapo. Sunna huja ikaeka wazi lile ambalo analiona mtu kwa ni tatizo kwake, au tamko lilokuja kwa njia ya mujmal halijabainishwa linavyofaa kufanywa, ikaja sunna ikatubainishia vinavyofaa kufanywa lile jambo, kama sala. Allah ametuambia wa aqimu sala, salini, simamisheni sala. Lakini kwa mfumo huu uliokuja kwenye Qur'an hatuwezi kuisimamisha sala kulingana na hii amr. Falidhalika jaa albayan wa sunna ya Mtume sallam, na Mtume akatubainishia kwanza nyakati, kisha akatubainishia nguzo, akatubainishia shurut, wajibat, sunan, na ndio hii swala ambayo leo tunaisali. Asli ni dalili ya Qur'an, lakini bayana vitu tunavyosali sisi imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na ndio kama alivyotangulia Sheikh hafidhahullah aliposema kwa kuwa Qur'ani, kwa kuwa hawa wanaodai kwa kuwa ni watu wa al-Qur'aniyin au Qur'aniyun, kwa kuwa hatutaki dalili ya sunna, tupe dalili ya Qur'ani juu ya ile jambo. Ni atizame mtu hii sala anayoisali, zaka anayoitoa, haji anayoenda, utakuta haya yote Qur'ani haijaweza kutubainishia tuyatekeleze haya kwa mfumo huu, bali haya yote yamekuja na bayana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotaja alayhi salatu wassalam, sallu kama raaitumuni usalli. Vile vile akisema kwenye haji, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada yenu ya haji. Mtume akaanza kuwafundisha, na ndio hii haji leo tunahiji, tuanzia wapi na tunamalizia wapi, na sala hali kadhalika. Vile vile ukija kwenye zaka, vile vile Mtume kabainisha alayhi salatu wassalam kwa zaka yafaa itolewe ikiwa imefika kwenye kiasi fulani mali ya mtu. Hali ya tatu, kwa kuwa sunna huja An takuna muassisatun lihukmin lam yarid fi alquran, huja ikaeleza sunna hukumu au jambo ambalo asli yake huwezi kulikuta kwenye Qur'an, hamna, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha kwenye sunna. Wa min dhalika alwash, vile vile an-nams, vile vile masala ya alwash ni mtu kujitora tatu au mtu kukata nyusi mwanamke, au atashabbuhu bilkuffar fil malbasi walmashrab walmaakal, kujifananisha na makafiri kwenye kula au kwenye mavazi yao au kwenye miendo yao na kwenye hali ya mambo mengine. Haya yote hayatajwa kwenye Qur'an, lakini akayazungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na ndiyo kwenye sehemu hii ya pili, kwa kuwa bayan sunna huja ikawa ni bayan, na haya ni katika mambo mengi ambayo yako kwenye Qur'an.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam. Kwenye sehemu hii tukimalizia kwa hizi dakika 5, bayan ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'an, na tukasema hii ni kuonyesha manzila ya sunna, na kwa kuwa Qur'ani inahitaji bayan ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imma kwenye bayana hii iwe ni bayan al-lafdhi wa nudhmihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha lafdhi ya Qur'an au nudhmi, ule mpangilio wa Qur'an. Na hii kama namna anavyotaja ahli al-ilm, wadhalika bitablighi al-Qur'an wa adam kitmanihi wa adauhu ila al-umma au wa adaihi ila al-umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifikisha ile Qur'an, wadhalika kwa njia ya kuisoma, wakaipokea masahaba, na hakuficha chochote katika yale ambayo yako kwenye Qur'an. Na leo utakuta kwenye Qur'ani kuna sehemu ambazo ni itabu anazolaumiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo kadhaa, lakini maa dhalika falam yaktum shay'a, hakuficha chochote. Ukisoma sura Abasa, hii ni itab Juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lile alilofanya juu ya yule sahaba Abdullah ibn Ummi Maktum. Vile vile kwenye aya min surati at-Tahrim, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allah, lakini Mtume hakuficha, pamoja kwa haya yanamuhusu yeye, lakini akafikisha vile yalivyo. Na ile aya Allah aliposema, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayk, fikisha yote uliyoteremshiwa juu yako wewe. Na ndiyo kwenye martaba hii kuna baadhi ya mambo yaliyokuja kwenye Qur'an hayawezi kufahamika kusudio ila kurudi kwenye sunna. Kama mfano tumetaja sala, zaka, haji, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yahitaji tatbiq al-amali, yani kutabikisha kivitendo. Na hii katika masala ya hudud, iqama al-hudud, na kwenye masala mengine ambayo Allah kayataja kwenye Qur'an, pakahitajika sunna isimame ibainishe haya. Vile vile Allah aliposema fi qawlihi ta'ala, was-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma, Allah sema mwizi wa kike mwizi wa kiume wakateni mikono yao wawili. Ukiangalia hii aya huwa yahitaji bayana ili ibainike kipi kilichokusudiwa hapa, kwa sababu kwenye tamko la sariqa au sariq ni tamko ambalo laonyesha mwizi atakatoiba chochote. Ukija kwenye tamko la pili faqta'u aydiyahuma, haijabainisha akatwe wapi, ni mkono. Falidhalika jaat as-sunnah wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabainisha sifa ya kwanza na vile vile ikabainisha sifa ya pili. Sifa ya kwanza ni kwa kuwa anayeiba hakatwi mkono wake, ila kiwe kile alichokiiba kimefika kiwango cha kumfanya akatwe mkono, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam fima akhrajahu ash-shaykhan, aliposema alayhi salatu wasalam, la qat'a, hakuna yani kukatwa mwizi mkono wake, fima duna rub'i dinar, au kama qala alayhi salatu wasalam, ikiwa yuko chini ya robo dinar, ambapo dinar yenyewe ni sawa na gramu 4 na robo ya dhahabu. Yani dinari ya dhahabu ni sawa na gramu 4 na robo ya hii dhahabu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwa kuwa mkono anaofaa kukatwa ni kwenye alkaf, ni hiki kiganja. Lakini ukiangalia Qur'an imekuja kusema tu mwizi akiiba akatwe mkono, ikahitaji sunna kubainisha hili. Bal zada الشرط الثالث au الصفة الثالثة kwenye ile jambo ni kiwe kile kilichoibwa kiko kwenye hirz, na hirz yani sehemu ambapo palipohifadhiwa vitu au panapohifadhiwa vitu, kimfungiwa mahala au vile ambao watu wanavyoona kiurfu na ada kwao, kikiwa kitu kiko mahala fulani huwa kinahesabika kimehifadhiwa, atakayekuja ukichukua anahesabiwa huyo ni mwizi amekiiba. Wakadhalika ukiangalia aya ya Qur'an, Allah aliposema hurrimat alaykum almaytatu waddamu, Allah sema mumeharamishiweni maiti na damu. Neno maiti linaonyesha kuenea kwa ile tamko, yani maiti yoyote, yani kitu kilichokufa bila ya kuchinjwa kisheria. Na vile vile addamu inaingia aina zote za damu, kwa kuwa hizi ni haramun Muislamu kula au kunywa, na zote hizi inaonyesha kwa kuenea. Fajaat as-sunnah fabayanat hukm al-murad kwenye hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika kama kwenye hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith Ibn Umar, pamoja kwa pana khilaf baina alulama fi raf'i wa waqfi, yani je ni marfu kwa Mtume au ni mawquf ya Ibn Umar, lakini sahihi wasema ni mawqufun lakin lahu hukmu arraf'i, yani ni mawquf lakini inategemezeshwa kwa Mtume kwa haya maneno yanavyojulisha aliposema Ibn Umar, uhillat lana maitata waddaman, tumehalalishiwa sisi kula maiti mbili. Na aya yasema tumewaharamisheni maiti zote, lakini Mtume swalla sallam asema tumehalalisheni maiti mbili na vile vile tumewahalalisheni damu aina mbili. Ama maiti ya kwanza ni as-samak, yani samaki vyovyote utakavyompata, akiwa kwa hai kisha akafa, au kampata tayari ashakufa akiwa kwenye bahari au kwenye mto, au ni halal maadamu iwe hakuna dharar, la utakula utadhurika. Na vile vile hali ya pili au maiti ya pili ni aljarad, miziki ya panzi, vile vile hawa ni halali kwa namna yoyote utakavyowapata, ila iwe labda haijapulizwa dawa asumu ikawafanya wale mizige wafe kwa sababu ile, fahuna yukhsha fihi dharar, la mtu atakula na hapa ambiwa asile kwa namna hiyo. Ama damu mbili, qala alayhi salatu wassalam, falkabid wattihal, ini lile la mbuzi, la ng'ombe, la mnyama yote ambaye halal anailiwa, ini asli yake ni damu. Walidhalika wanasema ni addamu aljaf, yani damu iliyoganda, lakini yeye ni damu, lakini sheria imeturuhusu kwa kuwa damu hii inaruhusiwa kuliwa. Vile vile attihal, wengo la ule mnyama anailiwa, pia asli yake ni damu, lakini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatubainishia kuwa hili lafaa. Walidhalika tukasema kama ambavyo nimetangulia, kwa kuwa Qur'an kama namna alivyotaja ahlul ilm inahitaji bayana ya sunna zaidi kulikoni Qur'ani kuhitajia sunna, kinyume na wale ambao wanashikilia kwa sisi tunaenda kwa Qur'ani, hatutaki dalili ya sunna. Fahadha jahlun, huu ni ujinga, kwa sababu kuna mengi ya Uislamu hayataweza kufanyika ikiwa hatutorudi kwenye sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndio ikabainika manzila na makana ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na mimi vile vile inshallah nakomea hapa kwa haya ambayo tumeyatanguliza. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sina ya kuzungumza ila ni kutoa shukrani zetu kwa dhati na
Kimbilia harusi mara moja.
lajna na imamu wa msikiti hapa na mashehe ambao waliotufanyia muhadhara huu wa leo, na kuombea Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri na awajalie nasaha hizi na mafunzo walioyatoa hapa katika mizani ya hasanati yao. Kwa hivyo inshallah, tunayo programu hii kwa muda wa wiki ya mihadhara sehemu mbalimbali, tukiwa tumeanza siku ya jana ambayo ni Ijumaa, tukafanya muhadhara Masjid Nur Leja Bombolulu, na leo tulikuwa hapa, na kesho kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa Likoni msikiti kule maeneo ya Shell Beach. Insha Allah siku ya Jumatatu Tutakuwa Masjid Nahar Mshomoroni biidhnillah, na siku ya Jumanne Masjidi Sunna Changamwe, na siku ya Jumatano Masjid Ar-Rahman Nyali, na siku ya Alhamisi Masjid Bahia. Masjid Bahia uko hapa ndani, msikiti mpya. Hiyo ndio ratiba zetu biidhnillah taala. Tujaribu kuzunguka Mombasa County kwa kadri tutakavyoweza yale maeneo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajaze kila la kheri na awape nguvu wahudhuria na wenye kusikiliza na wenye kutoa durusi hizi, na zijalie katika mizani hasanati zao. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.